Mungu wangu, yani nimechanganyikiwa kweli. Yani baada ya yote hayo na bado wameweza kunirekodi na kweli walipenda kunizalilisha. Nimechanganyikiwa, akili yangu haifanyi kazi. Nimejuta kwa nini nilikanyaga maeneo ya chuoni kwa siku ya leo. Niko njiani naelekea nyumbani, sielewi. Rafiki yangu Rosa ananipigia simu. Nikaamua tu nizime simu. Asikwambie mtu, heri udhalilike pasipo kudhalilika, lakini sio udhalilike sehemu kama chuoni au shuleni. Hakika unakuwa umedhalilika vya kutosha, kila mtu anakutazama wewe. Nikawaza mambo mengi sana. Tayari naonekana msichana wa kujisikia, tayari maneno yametapakaa, video watu wanatumiana, naonekana mimi nang'ang'ania mume wa mtu. Sawa, kwa sababu ameamua kunichafua, basi nimeshukuru tu. Nikaelekea zangu nyumbani. Kufika nyumbani nilimkuta mama, kwa sababu ilikuwa ni weekend. Nilifika nikamkumbatia mamangu. Mama akaniambia, Tamara, nini tena? Nini? Saa hizi uko hapa? Eh? Usiniambie umeshindwa kumove on kuhusu jana. Kaambia mama, yaani hata ingekuwa ile, lakini kumbe wale watu waliamua kunizalilisha. Walikuwa wakinirekodi video kwa yote nilikuwa nafanyiwa na kutukanwa na yule msichana. Video zimesambaa shuleni na ni Haiman ndo amesambaza. Mamangu alinikumbatia kwa nguvu, akaniambia, you're not serious, Tamara. Kaambia mama, I'm serious. Video zipo, tupigie hata Rose tumuulize. Rose ndo amenionyesha jinsi gani nimezalilika. Mamangu ananibembeleza, lakini sielewi, moyo wangu umejaa maumivu. Sikuwa namtaka mume wa mtu, sikujua kama ni mume wa mtu. Angeniambia tu, kwa nini nizalilishe hivi? Mamangu akaniambia Jumatatu tutaelekea wote chuoni, nikakutana na huyo mvulana. Nikamwambia mama sawa. Kweli Jumatatu tulielekea wote chuo. Mamangu alifika katika uongozi wa chuo, kisha Haiman akaitwa. Namchukia sana huyu kaka, ninamchukia sana. Kila nikimtazama ni machozi tu yananitoka usoni mwangu. Haiman amekataa kila kitu kwamba hahusiki. Sawa, lakini mamangu alizungumza naye na akamwambia msamehe Tamara kwa sababu alitaka kuwa mmoja kati ya watu ambao wanahitaji kuvunja ndoa yako, lakini iwe basi itoshe. Kama mtaendelea kumzalisha msichana wangu nitachukua hatua zingine. Akamwambia Imani, unaonekana kijana yani mtanashati, kwa nini sasa unakuwa unafanya vitu ambavyo hata haviendani na wewe? Haiman akang'ang'ania tu kwamba yeye haelewi chochote kuhusu hivyo vilivyotokea, yeye mwenyewe alistaajabu. Tuliondoka na mama kwa siku ile, sikubaki chuo, lakini ukimtazama Haiman ni kama ananihurumia. Kaenda zangu nyumbani. Nilipokuja kuwasha simu nilikuta mameseji mengi mengi, Haiman akiniomba tukutane na kuzungumza. Nazungumza naye kitu gani? Nikutane naye tena nizalilishe, waje tena kunirekodi? Nikanyamaza tu kimya. Nikaona tena message za Rose akiniomba kwamba nikutane na Haiman, akinisisitiza. Wanazidi kunichanganya, kuna jambo gani? Nikaahidi kesho kuonana naye.